Mjamzito, endapo una mimba ya mapacha na umepangiwa kuweza kujifungua kwa upasuaji, je, unatakiwa kuweza kujifungua lini au kufanyiwa upasuaji huo lini? Karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembelea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini uendelee kujifunza kuhusiana na afya ya mama mjamzito, lakini vile vile na mtoto mchanga. Kuna mmoja ya mfuatiliaji wangu hapa aliniuliza swali, anasema mama mjamzito mwenye mimba ya mapacha anafanyiwa operation ikiwa na wiki ngapi? Endapo kwamba umebeba mimba yako ambayo ni ya mapacha, labda ulishaifanyiwa upasuaji huko nyuma kutokana na sababu fulani na tayari una mshono, au inawezekana una mshono miwili, lakini tayari una mimba ya mapacha. Unajiuliza maswali, lini uweze kujifungua kwa upasuaji ule wa kupangiwa ambao tunaita planned cesarean delivery au elective cesarean section, ambayo mama anafanyiwa kwa kupangiwa. Je, ni lini? Sasa basi huwa inategemeana na mapacha ambao umeweza kuwabeba. Ukifanya ultrasound unaweza kujua ni aina gani ya mapacha. Mapacha ambao wanafanana au wapo ndani ya chupa moja na wanashare lile kondo la nyuma, au wanatumia kwa pamoja lile kondo la nyuma au zalio. Au kama na mapacha ambao wanajitegemea, kila mmoja ana chupa yake lakini vile vile ana kondo lake, lakini wewe una mapacha. Sasa tukianza na wale mapacha aina ya kwanza ambao tunasemaga huwa hawafanani, na hawa mara nyingi wanakuwa kila mmoja yupo kwenye chupa yake na kila mmoja anatumia kondo lake. Hawatumii kondo moja, kila mmoja ana kondo lake tofauti. Hawa mara nyingi muda wa kuweza kujifungua unatofautiana wiki moja ukilinganisha na ile mimba ya mtoto mmoja. Mara nyingi tunasema kwamba kwa yule ambaye anapangiwa upasuaji wa kupangiwa kujifungua, mara nyingi inafanyika kuanzia wiki 39 au mpaka wiki 40, inategemeana. Sasa kwa mimba ya mapacha aina hii, mara nyingi mama anaweza kujifungua kati ya wiki 38 mpaka wiki 38 labda na siku 6 kabla haijafika wiki 39. Hasa kama na mshono huko nyuma, mara nyingi tunaogopa uchungu unaweza kuanza na mwisho wa siku mji wa uzazi ukapasuka. Kwa hiyo utajifungua kati ya wiki 38 mpaka wiki 38 na siku kadhaa, na mwisho wiki 38 na siku 6. Kwa yule ambaye una mapacha ambayo inawezekana sio wa kufanana, ambao wenyewe wanakuwa wako kwenye chupa tofauti tofauti, lakini wanatumia lile kondo moja. Maana yake hawa ni mapacha ambao tunasema kwamba wanakuwa kwenye chupa tofauti, lakini kondo wanatumia la aina moja, na mara nyingi wanakuwaga sio wa kufanana. Hawa pia muda wao kujifungua wao unaweza kupungua wiki moja zaidi. Kwa maana kwamba unaweza kujifungua kati ya wiki 37 mpaka wiki 38, yani hapo katikati wiki 37 mpaka wiki 38. Lakini kwa wale ambao wamebeba mimba ambao za mapacha wanafanana kabisa, haswa kwa nchi zetu hizi za kama Tanzania na nchi nyingine za kusini mwa jangwa la Sahara, wao wanaweza wakajifungua kati ya wiki 36 mpaka wiki 37 na siku kadhaa, yani kabla ya wiki 38, na kukawa hamna shida yoyote au wakafanyiwa upasuaji. Sasa kwenye sehemu ambazo zimeendelea kabisa, kwa mapacha ambao wanafanana, ambao wenyewe wanatumia kondo moja lakini wapo kwenye chupa moja, na mara nyingi wanakuwa wanafanana kweli kweli. Hawa mara nyingi wanaweza mama akafanyiwa upasuaji mimba ikiwa na kati ya wiki 32 mpaka wiki 34. Na mara nyingi hapa lazima mama aweze kuchomwa sindano ya kukomaza mapafu, kwa sababu kuna uwezekano kwamba watoto wao wanaweza katoka hawajakomaa. Japo mara nyingi kama wamefanana na wako vizuri wanaweza kawa wamekomaa kwa wasiwasi, lakini kwa nchi zetu hizi mara nyingi tunashauri kuanzia wiki 36, wiki 37 na siku kadhaa mpaka wiki 37 na siku 6 mama anaweza kuweza kufanyiwa upasuaji bila shida yoyote. Kwa hiyo umeona kwamba mapacha ambao wanakuwa hawajafanana, tofauti yao ni wiki moja kati ya yule mama ambaye ana mimba moja ya mtoto mmoja tumboni na mimba ya mapacha. Maana yake yule anajifungua wiki 39 au zaidi, hawa wanatakiwa waweze kuzaliwa wiki ya 38 au 38 na siku kadhaa. Lakini kwa wale ambao wanafanana ni kuanzia wiki 36 na kuendelea. Kwenye nchi ambazo zimeendelea vizuri, kuanzia wiki ya 32 mama anaweza akajifungua bila shida yoyote. Sasa mara nyingi kuna sababu mbalimbali ambazo zinaweza kupelekea mama kuweza kufanyiwa upasuaji. Si mara zote unapokuwa umebeba mimba za mapacha unatakiwa uweze kufanyiwa upasuaji. Mara nyingi kama mtoto yule wa kwanza, yani yule pacha wa kwanza, kama ametanguliza kichwa amekaa vizuri, hata kama huyu mwingine amekuwa labda ametanguliza makalio au amekaa katika njia ya ulalo na sio wima, au anawezekana ni wima lakini wima ambao haujakamilika vizuri, huyu pia anaweza katoka kawaida endapo kama yule pacha wa kwanza akishatoka. Na mara nyingi mama utashauriwa kwenda kwenye hospitali ambayo kuna madaktari bingwa ambao wana uzoefu wa muda mrefu ili waweze kusaidia kuweza kumzalisha yule pacha wa pili mara baada ya pacha wa kwanza kuweza kutoka. Ikitokea kwamba yule pacha wa kwanza yeye ametanguliza hii za makalio au amekaa njia ambayo hawezi kutoka kwa kujifungua kawaida, inakuwa changamoto. Mara nyingi unaweza kufanyiwa upasuaji. Kwa hiyo unakuta kwamba mama ambaye labda ameshajifungua watoto na amejifungua kawaida labda mara ya kwanza, mara ya pili, mimba ya tatu au ya nne akabeba mapacha, pacha wa kwanza akawa ametanguliza kichwa vizuri, mama huyo anaweza kujifungua vizuri hata kama yule pacha wa pili amekaa vibaya au amekaa njia ambayo sio, lakini atahitaji madaktari ambao wako na uzoefu. Na kama kutakuwa hamna shida nyingine. Kumbuka kwamba kama kuna shida nyingine, labda pacha moja anapata changamoto ya upumuaji au chupa imepasuka maji yameisha, au kama kuna shida yoyote ambayo inaweza kapelekea hata ile mimba ya mtoto mmoja tumboni, mama anaweza kafanyia upasuaji. Kama vile vyote havipo, mama huyo anaweza kujifungua kawaida. Lakini kama kuna changamoto imetokea, mtoto anapata shida ya upumuaji, mrija wa kondo umejinyonga au umejifunga, ikatokea kuna changamoto yoyote ambayo inapelekea mtoto anapata shida, au mama mwenyewe kuna changamoto labda nyonga zake haziko vizuri, basi mama huyo anaweza kafanyiwa upasuaji. Yako mambo ambayo yanaweza kapelekea kabisa mama ambaye amebeba mimba ya mapacha, hiyo ni mimba ya kwanza, ya pili, ya tatu, kafanyiwa upasuaji. Jambo la kwanza kabisa, kama yule pacha wa kwanza ametanguliza makalio kama alivyosema mara ya kwanza, au amekaa katika ulalo, au hajageuka vizuri inavyotakiwa, ametanguliza sura, hiyo inaweza kapelekea wewe kufanyiwa upasuaji moja kwa moja. Lakini vile vile mama ambaye amekuwa kwa nchi zetu hizi labda ana mshono mmoja na tayari labda hii ni mimba ya pili ana mapacha, mama huyu pia anaweza kafanyiwa upasuaji kwa sababu tunaogopa mji wa uzazi unaweza kupasuka. Lakini kwenye nchi zilizoendelea au kama uko hospitali ambayo ni nzuri, unaweza kujifungua kawaida kama pacha wa kwanza amegeuka vizuri. Lakini kama una mishono miwili na kuendelea, basi moja kwa moja wewe utafanywa upasuaji. Lakini vile vile kama kuna pacha mmoja anapata changamoto ya upumuaji, hasa ikitokea pacha wa kwanza, au wakati mwingine inawezekana pacha wa kwanza kama ametoka afu yule wa pili akaanza kupata shida ya upumuaji tumboni, hiyo inaweza kapelekea ukafanyia upasuaji wa dharura na kumtoa yule pacha wa pili au yule doto ili kuweza kumuokoa uhai wake. Lakini vile vile sababu nyingine kama kondo la nyuma kuweza kutangulia kuziba mlango wa kizazi, hiyo inaweza kapelekea ukafanyia upasuaji. Shida nyingine kwa mfano mrija wa kondo kuweza kutangulia kwa yule pacha wa pili, au inawezekana pacha wa kwanza, hiyo inaweza kapelekea kufanyiwa upasuaji. Lakini vile kuna shida nyingine ambazo zinatokea kwa mimba ya mapacha, au hata kama mimba ya mtoto mmoja zikapelekea mama aweze kufanyia upasuaji. Hata ikitokea kwa mimba ya mapacha, basi mama anaweza kufanyiwa upasuaji. Kwa hiyo inaweza ikatokea japokuwa si mara zote. Kwa hiyo unapoenda hospitali muweze kumsikiza daktari wako anapokushauri kama umebeba mimba ya mapacha ujifungue lini. Wakati mwingine inawezekana mtoto ametanguliza kichwa vizuri, hamna shida yoyote, ila uchungu tu umechelewa kuweza kuanza. Unakuta mimba imefika wiki 38 hamna uchungu, wiki 39 hamna uchungu, wiki 40 hamna uchungu. Ukienda hospitali nzuri, inapofika wiki 40, 41 pale, kabla haijaanza kuvuka wiki 41 wanaweza kukuanzishia uchungu. Kwa uangalifu mkubwa sana unahitaji huduma ya daktari bingwa na si hospitali za dispensary au vituo vya afya ambako kuna madaktari wa kawaida. Kwa hiyo uchungu unaweza kumbuka kwamba uchungu unaweza ukachelewa kuweza kuanza. Sio lazima uanze wiki ya 37 au 36 kama nilivyosema mara kwanza. Isipokuwa tu muda ambao ni mzuri kuweza kujifungua ndio hizo nilizoweza kusema. Mapacha ambao wanafanana wanawahi sana kuweza kukomaa, mapacha wasiofanana wanachelewa sana kuweza kukomaa, na ndio maana kuna tofauti ya wiki moja kati ya mimba ya mtoto mmoja tumboni na mapacha au watoto wawili tumboni. Sasa ukiwa na swali unajiuliza kwamba mambo yapi uweze kufanya ili uweze kupata mapacha, labda unatamani kuwa na mapacha japokuwa mapacha yana changamoto yake, unaweza ukaklik suggestion hiyo hapo ukasikiza video kuhusiana na namna ya kuweza kupata mapacha kwa kutumia dawa au njia nyingine ambazo zinaweza zikatumika. Ukiwa na maswali niulize hapo chini, mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote. Karibu sana.